Bana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Klabu ya Simba hii leo imeshuka dimbani kukipiga dhidi ya klabu ya Wadi Degla huko nchini Misri, mchezo wa pre-season kama kawaida Simba wanaendelea. Sasa mtazamaji Bongo Super Media, kuna watu hawajui matokeo. Sasa katika video hii nitakuwekea matokeo ya Simba, lakini pia wafungaji na watu ambao wameasisti. Cha kufanya wewe ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbali mbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, mtazamaji Bongo Super Media, klabu ya Simba imeshinda bao 2-0. Hizo ndio bao ambazo Simba ameshinda dhidi ya klabu ya Wadi Degla. Na mtazamaji, bao la kwanza la Simba limefungwa na mchezaji kutoka katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hapa namzungumzia Elie Mpanzu Kibisawala. Huyu kafunga bao la kwanza, lakini bao la pili limefungwa na mchezaji Kibu Dennis, assist kutoka kwa Jean Charles Ahoua. Kibu Dennis ndio kafunga bao la pili. Mtazamaji Bongo Super Media, bao la kwanza la Simba aliyolifunga Elie Mpanzu Kibisawala limefungwa dakika ya 73, huku kwa upande wa Kibu Dennis dakika ya 79, kwa maana yake 73 na 79. Ndani ya dakika 3 kama sio 4, Simba amepata magoli mawili. Jean Charles Ahoua kwa mara nyingine tena amehusika katika ushindi wa hii leo klabu ya Simba kushinda bao 2-0. Mtazamaji, hiyo ndiyo hali halisi huko katika pre-season ya klabu ya Simba. Mambo ni moto kweli kweli. Simba wanaendelea kufanya vizuri na wametangaza ya kwamba wanakwenda kucheza mchezo wao wa mwisho tarehe 27 pale nchini Misri, kisha wanarejea nchini Tanzania kujiandaa na siku ya Simba Day tarehe 10. Mtazamaji, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na ushindi huu wa klabu ya Simba? Andika hapo katika sehemu ya comments.